Baada ya Shagembe atakuwa anakaa katikati kwa ajili ya kupata coverage nzuri. Shagembe, karibu.
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Jamani, kikubwa ni kuelekea pambano letu hilo la tarehe 31 mwezi huu. Cha kwanza nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion ambao ndio unakamilisha jambo hili, na pongezi kubwa ziende kwao kwa sababu wanaendelea kufanya makubwa kila siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wananipa nguvu wao ya kuendelea kupambana kila siku baadhi ya siku. Shukrani ziende kwao sana, na pia nipende kumshukuru kiongozi wangu wa nchi Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiendelea kutusapoti sisi vijana, tunaendelea kupambana hususan huu mchezo wa ngumi, na ameendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wako chini ambao hawajulikani ili kuendelea kuupenda mchezo huu. Mchezo huu sasa hivi ni ajira, ni kazi kwa watu wengi. Sasa hivi umekuwa ni kivutio kwao kwa sababu mama kawekeza nguvu kule. Pongezi ende kwake mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Na kingine, mimi kama mimi nimejiandaa vya kutosha, na kwa sasa nasubiri kazi tu nije nimwadabishe mtoto wa mtu akaenda kakandwe huko kwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi nasubiria kazi. Ni dozi jua dozi kama mnavyojua. Mimi sinaga game zile za kitoto kitoto kama mnavyoziona hizo zingine. Game zangu zinakuwa ni ngumu. Yaani nikicheza game ujue kwamba ni bondia ninayecheza naye, sio bondia wa mchongo kwamba utatoka pale akacheza na kiazi. Mabondia wengi wa Tanzania hapa wanaocheza na mabondia hao, ukisema hata mmoja atafute arudiane na bondia niliyecheza naye ni ngumu, hawezi hata kumtamani kumleta kwa sababu nacheza na bondia wagumu, kwa sababu najifunza vingi kutoka hapo, sababu target yangu mimi ni kubwa, nikapiga mabondia wakubwa huko Ulaya. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tuna tukio kubwa, tukio zito ambalo tumejipanga sisi kama timu yetu ya Mafia Box Promotion na makocha wangu Hamisi Mwakinyo, kocha Shefadi, kocha Chino, kocha Dosi, kocha Tipo. Kwa hiyo tuko tayari kuwapa burudani wa Tanzania, mjitokeze kwa wingi siku hiyo kwa sababu ndio tukio kubwa la kufungia mwaka, la kufungulia mwaka. Kwa hiyo tutafungua mwaka pale na tutafungia mwaka pale. Kwa hiyo ndugu zangu mjitokeze kwa wingi, tuje tu kwenye mkesha huo wa siku hiyo kufungulia mwaka. Asanteni sana ndugu zangu.
Swali la mwisho kabla hujaondoka kwenye panel hapo, umetoka kumzungumza kocha ambaye anaitwa Tipo, ni moja kati ya walimu wakubwa sana barani Afrika na amekuja Tanzania, nafikiri atakuja kutuambia baadaye ni mara ngapi, lakini Mafia Boxing Promotion ameendelea kufanya utofauti kumleta kocha mwingine kutoka bara nyingine. Tipo ni mwalimu aina gani? Mlikuwa camping, mlikuwa mkifanya mazoezi, unamzungumziaje kwa nafasi ya kipekee ambayo nimekupa sasa, walau dakika moja ili Watanzania waweze kufahamu na kile ambacho umejiandaa na kitu gani umechukua kutoka kwake?
Kocha Tipo ni kocha mkubwa sana barani Afrika. Unapozungumzia Tipo unazungumzia kocha mkubwa, hakuna asiyemjua. Yaani yeyote anayefuatilia ngumi, anayependa ngumi, hakuna asiyemjua Tipo. Tipo ni kocha mkubwa, kocha mwenye skills. Kwa hiyo anakuja kutubadilisha sisi tuwe na vitu, yaani tunaongeza skills kwa sababu kila kocha anakuja na mtindo wake. Kwa hiyo kocha Tipo anatupa technique za kumpiga bondia, kumwattack kwa haraka, kujibu mashambulizi. Kwa hiyo sometimes kocha Tipo anatupa vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana napenda kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion, target yao ni mbali kutufikisha sisi vijana wao. Kwa hiyo yao yote yanakuja kwa sababu ya uongozi tulionao. Shukrani ziende kwao, ndio maana watuletea makocha wakubwa kutoka nje ya nchi. Kuna kocha Tipo, kuna kocha Shepherd, hao wote ni makocha wa kigeni. Kwa hiyo wanatupa vitu vingi sana sisi mabondia wa ndani tunapokea vitu vingi, na ndio maana kila siku baadhi ya siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kubadilika mabondia wa Kitanzania.
Asante sana Shagembe, naomba sasa nimkaribishe Richard Mtangi Du.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipatia nafasi kubwa ya kwenda kugombania mkanda huu wa WBO katika division ya middleweight. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha siku hiyo mvua na jua mkanda huu utabaki. Nadhani kwenye posti yangu moja niliposti nikaandika kuwa siku ya tarehe 31 itakuwa ni harusi yangu pale Posta Kijitonyama. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha kuwa mkanda WBO unabaki hapa Tanzania.
Asante Mtangi.
Tutakuwa na session ya maswali baadaye. Sasa hivi ni maswali ya hapa hapa kutoka kwangu. Nakuuliza swali moja la mwisho. Umekuwa bondia ambaye sasa hivi umekuja vizuri sana na bauti yako ya mwisho umetoka kushinda kwenye viwanja vya Posta ambavyo pia tunaelekea tena tarehe 31. Kwa mtu ambaye hakupata nafasi ya kushuhudia pambano lako la siku ile, ategemee nini cha tofauti na Richard Mtangi ambaye amemzoea?
Utofauti unakuja kutokana na mpinzani ambaye unakutana naye. Kwa hiyo kila siku najizidi kujitengeneza na kuhakikisha kuwa kila mpinzani anayekuja na muandalia silaha zake. Kwa hiyo nimejipanga sana. Nadhani sina mengi ya kuongea mno. Tukutane siku ya tarehe 31.
Asante sana Richard Mtangi. Ndugu yangu Captain kutoka Mafia Boxing Promotion, mdogo wangu Ibra Mafia, karibu sana kwenye panel hii. Kwanza wasalimia wa Tanzania na namna gani umejiandaa kuhusiana na kile ambacho utakwenda kuonyesha tarehe 31. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuishukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendeleza kututunza si vijana na kututhamini na pia kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya mazoezi ili kutimiza ndoto zetu ambazo tunazihitaji. Mimi nimejipanga vizuri na hata vile vile makocha ameniamini pamoja na viongozi wangu. Kwa hiyo tusubiri tu tukio la tarehe 31, tutakwenda kuonyesha maajabu inshallah.
Asante. Lakini kabla sijakuondosha kwenye kiti chako, mmoja kati ya mabondia ambao wamefanya vizuri sana kwenye camp ya Mafia Boxing Promotion, lakini pambano lililopita umetoka kupoteza dhidi ya opponent wako ambaye ni Philippines. Sasa Watanzania wamekuwa wamekuamini, lakini wanajiuliza sasa hivi kwamba je, tarehe 31 ikoje? Yatakuwa kama aliyotokea zamani ama inakuwaje? Nakupa nafasi nyingine, zungumza na Watanzania hapa, namna ambavyo umejipanga, lakini pia maandalizi yako yakoje kwa ujumla na vitu kama hivyo. Karibu.
Asante. Kuhusu swala la kupoteza ni swala ambalo lipo katika mchezo, na katika mchezo wowote kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kupoteza. Lakini wote tunapokwenda pale hatuendi kwa nia ya kupoteza, tunaenda pale ili tushinde. Kwa hiyo naamini mimi mwenyewe pia nilienda pale kwa ajili ya kushinda, lakini haikuwa bahati, lakini nimejipanga vizuri. Kwa hiyo tukutane tarehe 31 inshallah.
Asante wewe.